Okay, ndugu msikilizaji kwa Mr. Mtumishi TV. Mtangazaji wako ni ule tu Sulaiman Prince mwenyewe ndio kwenye mitambo. Yaani kitu ningekuomba wewe subscribe tu hapo hivyo mara moja uzidi kupata mambo yetu mwanzo mpaka mwisho. Leo tuko katika mitaa yetu ile ile ya Kakuma, mitaa yetu ile ile ya Kakuma ndio tupo sasa hivi. Na leo tumebahatika kabisa kumpata kijana wetu. Yaani katika nyimbo za sifa na maabudu katika mji wetu wa Kakuma, yani namtoa kabisa namba kama namba moja ama namba sifuri hivi. Yes, huyu kijana kabisa kusema kweli katika haya mambo anayaweza sana. Sasa bro, sijui ungejitambulisha katika majina yako vizuri watu wakuelewe, unajua unaitwa nani na kazi zako unazifanyaje nini, hicho tu. Sijui unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Konto ama Gudi. Jina ya mzazi ni Mwilo.
Ndio, ndio.
Mimi ni mwimbaji hapo kanisa la Friends hapa Kakuma. Tunafanya huduma Mungu pale vile, mambo ya praise tunaimba. Na pia tunaimba pia hata na band. Tunafanya huduma pale kabisa.
Okay, sawa vizuri. Sisi tunajua kazi zako vizuri sana. Ndio maana leo tumebahatika sana sana. Kwa tunafurahi sana kukuona. Katika pita pita zetu tumekupata hapa, yani kile kitu tunafurahia sana kabisa. Ndugu yangu, vipi hizi kazi zako unazozifanya kabisa? Naona kabisa wewe ni mtu maarufu sana, unajulikana katika baadhi ya watu toka hata kwenye mikutano mikutano sana kuonaga onaga sana. Unachia vitu kabisa. Vipi kuna ngoma mbili tatu ambazo umeshatoa mama moja audio video ngapi hivi umeshatoa ama?
Sawa, kwa ile ya kusema kwamba mimi ni maarufu, labda ni watu, lakini mbele ya Mungu hapana. Umaarufu mimi siujui sana.
Umaarufu unakuja aje? Wewe unatoa neno la Mungu. Na katika zile sifa mimi kukufuata mpaka nije hapa ndugu yangu. Kwanza nimeshukuru sana kukuona, nimepita tu mtaani hapa, nimekubahatisha hapa. Kwa sababu wewe ni mtu nikusikiaga sikiaga sana. Sasa vipi? Unaonekana ni mtu maarufu ndugu yangu. Ndio unafanya mambo ya Mungu, ndio. Umo hivyo na mambo yanakuwa yako vizuri. Asili utatuambiaje? Umeshatoa hata ngoma mbili tatu hizi video ya nani? Video moja ama audio yote ile umeshatoa?
Sawa, mimi bado sijatoa wimbo, ila nimecompose nyimbo kama ni tatu, lakini huwa haina support ya mtu ambaye anaweza ni support ili nitoe ngoma.
Ndio.
Lakini ziko, lakini haziko kwenye studio.
Oh, zipo lakini zipo. Vipi kanisa haijashughulika vipi kujua kukusupport kidogo ili kazi zako zizidi, kwa sababu vipaji kama wewe hapo hivyo ukizidi kusonga kitu zako kinakuwa kiko kizuri. Vipi kanisa bado hajafanya kitu chochote vile juu yako?
So unajua kanisa kambi mbo kila mtu huwa ako na shida zake. Ingilikuwa ni tulikuwa mu nchi nyingine ingilikuwa ni sawa, sababu hapa kambi wa hawatazami sana mambo ya kuangalia eti recording ya mtu binafsi kwa kanisa. Sijawahi iona sana hapa hivi. Labda kama ni hiyo kwa kundi wanaandaa wenyewe, lakini mtu binafsi mwenyewe amuandalie kitu, ni vigumu sana hapa. Sijawahi iona kabisa.
Kweli sana. Kweli ndugu msikilizaji unatufuata, wewe zidi subscribe tu hapo chini, gonga alama ya kengele kwa hapo chini hapo, wewe gusa tu hapo, unatoka tufuata kila siku, unakuwa tupata tuko online. Kwenye Mr. Mtumishi TV kuna mtangazaji wako hapa hapa hivi anaitwa Sulaiman Prince mwenyewe, niko hapa, niko na ndugu yetu hapa mtaalam sana. Unaitwa jina tena nani hapa?
Jina yangu mimi naitwa Gudi
Anaitwa, tuko na Mr. Gudi mwenyewe.
ama Konto, sababu ndio inajulikana kwa sasa.
Kronto.
Yeah.
Sa ndio.
Ukienda mji wa Lodo hapo hivyo, yani hapo ni Konto, njoo kwenye jina yangu imeanzia hapo hivyo.
Sawa sawa ndugu yangu, kusema kweli kabisa nyinyi watu wenye vipaji kama hivi, sawa, ni watu ambao mnahitajika sana katika baadhi ya sehemu nyingi nyingi sana, na unajua we kama mtu kama hivyo ungebidi kidogo uwe na jitahidi, hata japokuwa mambo ni magumu, lakini sauti yako izidi kusikilika, sababu mimi nizao kama mtu mshatoa kitu kikubwa, kumbe kweli Mungu yuko na wewe. Sasa vipi ndugu yangu, nitaka kuuliza kitu viwili vitatu hivi. Je, unaweza ukafurahia upate support yoyote ile, mtu akusupport kusogeza mbele ama aje?
So hakuna mtu anaweza akachukia support. Hakuna mwa hii dunia, kila mtu anatamani apewe support. Na kama sisi waimbaji tunaimba ili turudishie Mungu tukufu, na pia katika kuimba kwetu tuwe na support ya wengine watu. Sababu hiyo mikono ambayo watu wanakupigia ni support pia, lakini pia tunaomba tena support zaidi ya mikono. Yeah.
Aka, ndugu msikilizaji, najua utasema mbona jamaa muuliza uliza sana, muuliza maswali mengi mengi, hatujasikia hata sauti yake kidogo nini. Ah, basi eti ni mtu maarufu sana. Nataka usikie hata sauti yako, hata kale ka Nazarina Motema, kale ka kimbili tatu na cheza zile voko voko zile. Tupige hata kidogo tusikie kama kweli kabisa, sababu bado wako pale hawajaamini aminia. Tuangushe hizo moja mbili tatu hapo.
Kama muziki kidogo tu ndio wanataka wasikie.
Kidogo tu wasikie tu moja mbili tatu.
Oh, Yahweh, Papa yonde olobaki Bilaka na yo mokokisi yango nazobondela yo eh.
Msamani kidogo, wewe ni Mkongomani amaje?
Ah, mimi ni Mkongomani kabisa.
Naona kikweli Wakongomani wana vipaji kabisa. Nakondela yo eh. Tunashukuru sana ndugu yangu katika muda wako ambao umetupatia. Kweli ndugu yangu wewe. Ni vizuri sana, tunashukuru sana katika muda wote. Tuko pamoja, wewe zidi kusubscribe channel yetu hapo. Ah, eba ndugu yangu nakwambia ni hatari. Ah, mimi mwenyewe nimejikosha kosha. Sasa wewe sasa unaimba, nasikia nyimbo za Lingala, sasa sisi wengine Waswahili hapa na tena upo katika mji wa Kenya. Vipi hizo nyimbo kwenu unazisikia vizuri, unazielewa sawa kabisa hizo nyimbo? Ama kuna zingine zile za Kiswahili Kiswahili unagana dondosha dondosha zile?
Sawa. Kwa hizo nyimbo za Lingala, unajua mtu hawezi kuwa perfect mu kila kitu, lakini huwa lazima kama wewe ni star lazima ufuatilie mambo ya lugha, ujue kidogo. Kama wengine wanaweza jua nini Kiingereza, wengine wanajua Kiswahili. Ndio sisi tunafanya fanya hivyo kidogo kidogo tu, moko moko.
Moko moko.
Ya, moko moko kidogo kidogo tu.
Sawa, sawa, mimi tafadhali kidogo ni sawa, hilo jina linaitwa kama Kronto. Hatujajua maana yake inamaanisha kitu gani hiyo Kronto, kwa sababu tunasikia sikia tu Kronto. Vipi unataka kutuambia maana ya Kronto, maana yake nini?
Kwa wale ambao wafahamu hiyo jina ya Kronto, inamaanisha kwamba conducteur technicien d'origine.
Conducteur technicien d'origine.
D'origine.
Maana yake aje mkiswahili hapo hii sijui unajua.
Hiyo ni kama mwalimu tena mzuri, yani ule wa ndani, yani wa ndani.
Ah, wewe kweli wewe ni mwalimu. Sasa mimi nilikuwa nataka kidogo kapela ka Kiswahili kwanza kidogo, ile ngoma yako ya Kiswahili hata kidogo kwanza tusikie.
Yangu ya Kiswahili ambayo nimetunga mimi kama muziki.
Ndio, ndio. Yes, yes.
Mbo, kuna moja ya praise na kuna nyingine ya worship ambayo nimetunga.
Ah, sisi tunataka tu unajua.
Ah, ngoma tu kidogo tu kama sawa. Nyimbo ambazo ziko nyingi sana lakini acha tujaribu kidogo. Hujawahi kuniacha Bwana, popote niendapo mimi wewe ni wangu, mimi ni wako Papa.
Usimalizi utamu bro, hapo hapo tunafika kwenye mshabiki wetu, wazidi kutufuatilia tu. Huyu ndo anaitwa Mr. Kronto mwenyewe mwenyewe. Yeye yani huyu ni kabisa katika nyimbo za sifa na maabudu, hizi nyimbo za kwaya kwaya, huyu jamaa anaweza sana. Soft kidogo ndo hivyo, lakini huyu kijana ni mtu ambaye anaweza sana katika machachari, tena mtu maarufu sana kabisa. Yaani ushangae mtu yuko maarufu na hajatoa kitu chochote, video yote ile wala audio yote, lakini yuko mtu maarufu sana, anajulikana sana, sio kitu kidogo. Okay, zidi kutufuatilia tu, sisi tuko pamoja na wewe, tutazidi kuwa pamoja kabisa. Sasa vipi, utaweza kutuambia neno moja, neno la mwisho mwisho kwa wafuatiliaji wetu wa television yetu ya Mr. Mtumishi TV?
Kwa wale ambao wametufuatilia kwa muda kama huu ambao tunaongea kwa television. So mimi nilikuwa tunataka tu kuhamasisha watu kwa ajili ya huduma. Kila mtu ashikilie karama yake kama vile ilivyo. Kama wewe ni mwimbaji, shikilia karama ya uimbaji. Kama wewe ni mhubiri, bana hapo hapo. Itakuwa ni vizuri sana. Maana maandiko yanatuambia kwamba hakuna mtu ambaye alimwendeaka Mungu na akapeleka mahitaji yake yote, Mungu hakumjibu. So Mungu sio kiziwi, hapana, ama Mungu sio kiwete juu muombe kitu na kujibu kontra na vile unamuomba. Kile kinyo uliomba Mungu, kweli Mungu anapeanga kile kitu ambacho umemuomba.
Asante sana. Mimi naomba Mungu nikutane na mtu kama wewe na Mungu amesaidia nimekutana na wewe. Asante sana. Eh bwana, tunashukuru sana.
Amen, amen. Asante sana.
Tunashukuru kwa neno lako la mwisho mwisho.